Bwana, mambo shwari.
Fresh, vipi hali? Eh bwana, kama unavyotuona.
Mapema kabisa kuja kuishuhudia Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Kitu gani ambacho kimekuvuta hasa mapema hii?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Africa, ni shabiki namba 1 wa Young Africa Sport Club, bingwa mara 29 so far so good. Natangaza rasmi kupitia Bwigane TV kwamba Yanga ni bingwa mara 30. Ninavyosema guys, nasema hivi, wewe unasema bado. Anayekataa kwamba Yanga sio bingwa alete timu yake pale Rupaso. Anayekataa kwamba Yanga sio bingwa alete timu yake hapa Chamazi. Guys, mimi nasema hivi, unavyokuwa bingwa hautaki kuwa na maneno mengi. Unavyokuwa bingwa wa FA utakiwa na maneno mengi.
Tumeona Joseph Guede ametangazwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa mwezi uliopita. Kwa upande wako, performance ambayo ulionyesha, unatarajia nini kwenye mechi ya leo?
Anaitwa Joseph Guede, jitu mwitu msitu, namba 9 bora. Yaani yule namba 9, ogopa mchezaji, tumemtoa FAR Rabat, bingwa wa Morocco, tumemleta Young Africa Sport Club. Guys, hatujafanya hilo jambo kwa bahati mbaya. Nasema hivi na mimi nawarudia kwa watu ambao wananikumbuka, nimewahi kuzungumza kwamba hakuna namba 9 Tanzania, hakuna namba 9 Afrika Mashariki na Kati kama Joseph Guede. Na mimi nasema hivi, yani wengine wanasema Fiston Mayele, na mimi nasema hivi Joseph Guede ni bora kuliko Fiston Mayele. Narudia tena, Joseph, yani Fiston Mayele, Joseph Guede ni bora kuliko nani? Fiston Mayele. Joseph Guede ametusaidia Young Africa Sport Club kuingia robo finali. Joseph Guede mpaka saizi ameingia Januari, lakini mpaka saizi ana magoli 10. Ukijumlisha magoli yote ana magoli 10 plus. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba huyu mtu tukimpa msimu ujao tuna uhakika kabisa anaweza akatupeleka mbali zaidi. Na mimi nasema hivi, huyo Fiston Mayele ambaye mnatamba naye mjini, na mimi nataka niwaambie Fiston Mayele tulikuwa naye msimu uliopita ameishia tu kutupeleka shirikisho. Lakini leo tuna mtu kama Joseph Guede, jitu mwitu msitu, namba 9, ametupeleka robo finali. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, hakuna namba 9 Tanzania so far so good mpaka saizi mwenye uwezo, mwenye talented, mwenye uzito, mwenye physical appearance kama Joseph Guede. Kwa nataka nikwambie hivi, mimi ndio bingwa mara 29, so far so good mara 30. Na unapokuwa bingwa mara 30 hutaki kuwa na maneno mengi. Mimi nataka niwaambie hivi, waandishi wa habari, naruhusu nini? Naruhusu maswali. Mniulize maswali.
Wanasema mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar ile ambayo mlitoka sare bila kufungana, ni kwamba kama sio huruma ya refa mlikuwa mnakufa ile siku.
Clear. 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 Clear goli. Na mimi nasema hivi, mimi ndo mzee wa fact, mimi nazungumza fact. Mimi sio mzee wa propaganda. Umeshanielewa? Mimi sio mtu wa nini? Sio mtu wa propaganda, nazungumza reality. Lile goli dhidi ya Kagera Sugar lilikuwa ni clear goli kama ambavyo lilikuwa ni clear goli dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Tabora United, dhidi ya Simba. Limefungwa goli la halali, ni kwa bahati mbaya marefari ndio uwezo wetu ulipofikia, wamekataa goli. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, hapa tulipofikia na msimu ujao, chama cha marefari kijipange, kiangalie namna ya kutusaidia. Kuna baadhi ya watu wanakosa haki zao za msingi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uhafifu au uwezo wa marefari. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kakangu. Lile dhidi ya Kagera Sugar tulifungwa. Kwa mimi nasema tulifungwa. Isipokuwa ni kwa bahati mbaya refari alikuwa upande wao au alikuwa upande wetu, au yawezekana alifanya kwa sababu ya uwezo wake ulipofikia akaruhusu kwamba sio goli. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi kwamba hapa tulipofikia Yanga ni bingwa mara 29. Ndio maana mimi saizi sitambi, kwa sababu ukitamba sana itaonekana watu wanasema huyu mtu anatamba, nani asiyejua kwamba Yanga ni bingwa msimu huu?